E bwana, vikosi vya Simba na Yanga tayari vimeingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tunafahamu kwamba bado dirisha kubwa la usajili halijafungwa, lakini tayari Simba wamekwea pipa kuelekea huko Misri kwa ajili ya maandalizi, lakini tayari klabu ya Yanga wachezaji wameshakwisha kuwasili pale Avic Town, na tumeshuhudia pia leo baadhi ya wachezaji wa Yanga wakiwa pale kwenye hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam wakiwa wanapima afya kabla ya kuingia kambini, na unaweza ukatazama hao ni wachezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakiondoka kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakielekea huko Misri. Lakini pia kwa upande wa Yanga hizo ni baadhi ya picha tu ambazo zinaonyesha baadhi ya wachezaji wakiwa kwenye gym pale Avic Town kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kubwa zaidi ama kinachovutia zaidi ni kuwa wachezaji wapya ambao wamesajiliwa kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba tumeona wachezaji takriban wote wamesafiri na timu, akina Steven Mukwala, Joshua Mutale, Jean Charles Ahoua, lakini pia akina Karaboue Chamou, akina Valentino Nouma, akina Valentino Mashaka na wachezaji wengi. Tunafahamu Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye dirisha hili kubwa la usajili mpaka sasa wameshakwisha kukamilisha idadi ya wachezaji 11, wakati kwa upande wa Yanga tayari wameshakwisha kukamilisha wachezaji wanne tu, ambaye ni Clatous Chota Chama ambaye yeye hajaonekana pale Avic Town, lakini pia Chadrack Boka ambaye yeye ameonekana, Prince Dube ambaye ameonekana, lakini pia pamoja na goalkeeper Abubakar Homen kutoka ndani ya klabu ya F, yeye pia ameweza kuonekana. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kwa vilabu vya Simba na Yanga kuelekea kwenye pre-season zao. Wekundu wa Msimbazi Simba wakikwea pipa, wakati Yanga wakiwa Avic Town. Wakati huo huo klabu ya Yanga tarehe 28 watacheza mchezo wa Toyota Cup ambao Yanga ni waalikwa wa klabu na klabu ya Kaizer Chiefs kutoka Afrika ya Kusini. Tumeona taarifa hiyo pia kwamba Yanga watacheza mchezo huo wa kombe hilo ambalo linadhaminiwa na kampuni ya kutengeneza magari ya Toyota. Kwa hiyo Yanga ni waalikwa tarehe 28, Yanga watasafiri kuelekea huko South Africa kwa ajili ya mchezo huo, lakini baada ya hapo taarifa inazungumza Yanga wataenda mpaka Ujerumani na huko inasemekana watacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Augsburg ya huko nchini Ujerumani. Kwa hiyo taarifa iko hivyo, na ukipita kwenye kurasa za klabu hizo, kwa upande wa klabu ya Yanga baada ya kuweka picha ya mazoezi ya klabu hiyo ikionyesha wachezaji wapya akiwemo Prince Dube, tumeona baadhi ya comment kwa mashabiki wakicomment kuhusiana na namna ambavyo kwanza wamefurahi kuona wachezaji wapya kwenye dirisha kubwa la usajili na namna ambavyo wao kama wao wana imani na kikosi chao. Huyu anaitwa Sai anasema kama unasema uzi wa wananchi umekaa kwa Dube, like hapa tujuane. Mwingine anaitwa Opa anasema sasa jeshi anapost yupo Paris, kumbe kaishafika Bongoland. Huyu anamzungumzia Kouassi Yao ambaye pia anaonekana kwenye hizo picha. Mwingine anasema amependeza kweli, Azam alikuwa anamtesa, pole sana mwamba. Anaitwa Official Sam, yeye akimzungumza Prince Dube. Mwingine anasema kumbe Dube huwa mweupe, aliteseka sana kule, ndicho ambacho amekiandika. Mwingine anasema hamna mvuto kwetu, tumeshusha vyuma haswa msimu hatuachi kitu, tunabeba vyote. Mwingine anasema jamani, mwambieni ukweli kwamba mrithi wa Azizi ni Chama, watu wajue, la si hivyo siku ya kumwaga mtawaua kwa pressure. Sawa. Mwingine anasema Josh is back. Jeshi is back, anamaanisha kuwa si yao. Mwingine anasema mbona kama kapania, kwa nini? Anamzungumzia Prince Dube. Mwingine anasema da, Azam alikuwa anampa chakula kweli huyu kijana wetu. Anazungumza hivyo. Mwingine anasema dadeki, kuna vilabu havitaleta timu uwanjani. Hawa anasema, mwingine anasema Lastborn wa Yanga anasema tayari kaanza kung'aa ila Yanga. Mwingine anasema Prince Dube, sawa. Mwingine anasema kumbe Dube alikuwaga nyumbani muda wote na mlikuwa hamsemi. Mwingine anasema kijana amekuwa handsome sana, my club. Mwingine anasema hivi hamuogopi? Mwingine anasema yupo serious sana Dube. Mwingine anasema Yao Kouassi kafikaje hapo jamani, si uko Paris? Hizi picha za zamani. Alafu akaweka emoji ya kucheka. Bwana, taarifa ni kwamba tayari Kouassi Yao pia Jeshi ameshakwisha kurejea nchini na tayari ameshakwisha kuungana na timu yake na yuko pale Avic Town kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja. Hizo ni baadhi ya komenti kwa mashabiki wa klabu ya Yanga kupitia kwenye ukurasa wao, lakini kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Tumeona pia wameposti timu yao ikiondoka kama ambavyo unaweza ukatazama hapo. Bwana, comment za baadhi ya mashabiki wao wanasema wamechokoza tajiri namba moja Tanzania, sasa wamekwisha. Mwingine anasema mbona naangalia hii video halafu naona watu wanaogopa kuleta timu zao. Na anasema nana hapo kuna wengine hawapo bado. Mwingine anasema jamani, tunaruhusiwa kuja kuwaona maana niko Misri, anauliza pia. Huyu anasema huyu haruki kichwa anatupia tutupwi, ndicho ambacho amekiandika. Mwingine anasema mkajiandae kweli kweli wazee, hii ligi sio poa. Mwingine anasema Saido sawa, Saido tayari ameshakwisha kuagwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba. Mwingine anasema unyama ni mwingi. Mwingine anasema kama unafurahi kutokumuona Jobe gonga like hapa. Bwana, ni kweli ukitazama kwa wachezaji ambao wamesafiri ama ukitazama kwenye ule mchanganyiko wa zile picha za wachezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Pa Omar Jobe haonekani mwamba, sijui yuko wapi, lakini tutakuja kupata taarifa kuhusiana na yeye kwa sababu mpaka sasa Wekundu wa Msimbazi Simba hawajatoa taarifa yoyote juu ya Pa Omar Jobe kwamba hatakuwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ama ataendelea kusalia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini maneno ya mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Mangungu, yeye anasema Jobe bado yupo, pamoja na msemaji pia, msemaji la CAF Ahmed Ally anasema Pa Omar Jobe bado yupo, lakini ukitazama kwenye hizo picha huwezi ukamuona. Mwingine anasema he kubwa kuliko kila laheri mnyama. Mwingine anasema Simba timu kubwa. Mwingine anasema uzuri wa kuishi sawa. Mwingine anasema ni baraa. Mwingine anasema Mangungu mitano tena. Mwingine anasema du. Mwingine anasema Simba mtaua. Mwingine anasema mpaka raha baba beki, anasema hivyo. Mwingine anasema Simba nguvu moja. Comment ni nyingi kwa upande wa mashabiki wa Simba na Yanga kupitia kwenye peji za vilabu vyao wakipongeza ama wakiendelea kupa kongole uongozi wa vilabu hivyo kutokana na usajili ambao umefanyika. Lakini wekundu wa Msimbazi Simba tayari wanakwea pipa kuelekea nchini Misri, wakati Yanga wao wako pale Avic Town kwa ajili ya kujiandaa, na baada ya hapo kama ambavyo nimekutaarifu wataondoka kuelekea South Africa kwenda kucheza mchezo wa kirafiki, mchezo wa kombe la Toyota Cup ambao umeandaliwa na kampuni ya Toyota, ambao wenyeji watakuwa ni Kaizer Chiefs, ambao hawa Kaizer Chiefs tunafahamu kwamba tayari wameshakwisha kumchukua aliyekuwa kocha klabu ya Yanga ama aliyekuwa pia kocha klabu ya FAR Rabat ya nchini Morocco, Profesa Nabi ambaye ndiye kocha mkuu. Kwa hiyo unaweza ukasema Nabi anakwenda kukutana na baadhi ya wachezaji wake ambao amewafundisha akiwepo Stephane Aziz Ki, kina Pacome, kina Djigui Diarra. Kwa hiyo miongoni mwa mchezo mzuri kwa Yanga, lakini miongoni mwa kipimo kizuri pia kwa Yanga kwa kujiandaa na michuano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika, lakini pia na ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo taarifa iko hivyo, wekundu wa Msimbazi Simba amekuwa pipa kuelekea huko Misri, wakati Yanga tayari wameshakwisha kuwasili pale Avic Town na tayari tumeona vipimo kwa baadhi ya wachezaji vimefanyika kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara.